Mimi nakutekenya nacho tu. Kuna utulie yani. Tulie kama unasubiri msaada.
Bonfire alizidi kuvamiwa na hali ya uoga ulioambatana na mshangao.
Haya, naomba unijibu swali langu. Una silaha?
Wakati Bonfire akijiandaa kujibu, Daudi alipata uamuzi wa ghafla. Akaanza kupitisha mikono kwenye mifuko na kila sehemu ambazo alifahamu Bonfire angeweza kuiswinda silaha yake. Baada ya kumpekua, alikutana bastola moja na visu viwili vya kukunjua. Daudi alizichukua silaha hizo na kuweka mfuko wa nyuma ya siti ya dereva.
Nini nimekosa mzee?
Akajikuta anabobwaja. Swali hilo ni kama alichokonoa hasira za Daudi zilizokuwa zimechopekwa ndani ya moyo wake. Daudi alijikuta akirusha kiwiko kilichomkumba Bonfire usoni mwake na kumpigiza kichwa kwenye siti aliyokuwa amekalia huku akimuuliza,
Unajifanya hujui ulichokifanya eh?
Bonfire alibweka kwa maumivu makali. Daudi damu zikaanza kumtiririka puani, akabakia amezikinga kwa viganja vya mikono yake bila kutegemea. Kwa wepesi wa haraka, kabla hajaamua lolote lile, mkora huyo alishtukia mdomo wa bastola ukitua kichwani kwake. Bonfire alitikisa kichwa kwa masikitiko, kana kwamba alikuwa anaonewa. Hata hivyo, kila tendo alilokuwa akilifanya lilikuwa linamkera na kuongeza hasira za Daudi. Daudi alivyokuwa akimtazama jamaa huyo, alimuona ni mtu mpuuzi anayejifanya kusikitika, utadhani ya kuwa mtu mwenye roho ya kinyama aliyegharimu maisha ya watu wengi, akiwemo kaka yake Godwin. Daudi alijikuta akihisi hasira zinafukuta kifuani kwake bila kutegemea, alibubwaja.
Sasa unasikitika nini wewe? Una haya. Kwamba ndio kusema wewe ni mtu mwema au?
Na hapo uvumilivu ulimshinda Daudi, akajikuta na cheki kiwiko kingine kilichomkumba Bonfire na akabamiza tena kisogo. Ile amerudi sawa, akakutana na ngumi nyingine ya puani.
Ai!
Bonfire alibwata kwa maumivu, damu zikazidi kumwagika na kuchafua siti za gari lile. Kisha Bonfire akajinamia akisikilizia maumivu makali na akihisi kichwa chake kizima kuwa katikati ya maumivu makali. Hayo yote ilipokuwa akiendelea, Mariam alikuwa akiyatazama kupitia kwenye kioo kinachomruhusu dereva kuona nyuma ya gari. Hakuna alilozungumza wala ishara yoyote aliyoionyesha usoni kwake. Aliendelea kukanyaga mafuta ya gari hilo hadi wanafika. Bonfire alikuwa amejinamia tu akizikinga damu ambazo zilikuwa zinamwagika puani, mdomoni na kwenye sehemu zilizopasuka usoni kwake. Hali hiyo ilimfanya Bonfire asipate nafasi ya kuinua uso wake na kusoma mazingira ya wapi alikuwa anapelekwa. Baada ya gari kuegeshwa, Daudi aliamuru ashuke huku amemwelekezea bastola na akampeleka moja kwa moja mpaka kwenye chumba alichokuwa Saidi Kamaramo. Saidi Kamaramo alishtuka isivyo kawaida baada ya mlango kufunguliwa na kuona mtu anaingizwa ndani ya chumba hicho alichokuwamo, kisha kusukumwa kwa nguvu na kudondokea umbali mfupi wa mahali alipokuwa ameketishwa na kufungiwa kwenye kiti cha plastiki. Saidi akamakinika akilitafsiri tendo lile, ndipo alipogundua mtu yule alikuwa ni Bonfire, mkora aliyemtumia kwenye shughuli zake za kipuuzi, akiwa ameenea damu sehemu kubwa ya mwili wake. Baada ya kujiridhisha jua huyo aliyekuwa chini kuwa ni Bonfire, Saidi alihamisha macho yake haraka na kumtazama aliyemsukuma Bonfire. Akamwona ni Daudi akiwa amesimama kinyama ume. Macho yake na ya Daudi yakaumana. Saidi Kamaramo akameza mate ya subra na yenye kuumizwa na hali ile iliyokuwa ikiendelea katika maisha yake. Akiwa bado hajaamaki, mara zilisikika purukushani za watu wakiingia ndani ya chumba hicho. Saidi Kamaramo aligeuza tena kichwa chake haraka kutazama, na mara hii alimuona mkewe kipenzi Rahma au Mama Husna akiingizwa ndani ya chumba kile msobe msobe. Saidi alitoa macho yake kwa mshangao usio wa kawaida.
Mke wangu,
alisema moyoni, hasira nazo zilizochanganyikana na uchungu zikazidi kumfukuta moyoni mwake. Ni kweli alihisi hatia ya kusuka mpango ulioondosha maisha ya Godwin. Alifahamu alitakiwa kuwa mwenye subra na kulipa kisasi juu ya kifo cha mwanae kwa Daudi na si kumuua Godwin. Pamoja na kuhisi hatia hiyo, Saidi alichukizwa mno kwa ugomvi wake na Daudi kufika kwenye familia yake na kumhusisha mkewe. Jambo hilo lilikuwa ni zaidi ya kuwekewa kidole machoni. Saidi Kamaramo alilaani swala hilo vilivyo. Moyoni mwake akang'ata meno akiomba muujiza wa aina yoyote kutokea na kumpa upenyo wa kuchomoka mikononi mwa Daudi. Saidi aliapa ukitokea muujiza wa namna hiyo, hakika yoyote yanayoendelea angelipa kwa ukatili wa hali ya juu mno. Akiwa anaelea kwenye dimbwi la mawazo hayo, alishtukia mkewe akidondokea miguuni mwake. Baada ya kusukumwa kwa kushtukiza, akaachia ukelele wa uoga alipokuwa akidondoka chini. Saidi Kamaramo alishusha pumzi ndefu na kumtazama mkewe kwa huruma, mkewe naye akiwa pale chini akijizoa zoa kwenye maumivu. Alitupa macho kuwatazama wale aliwakuta ndani ya chumba hicho, aliyohisi walipatwa na maswaibu yanayoendana na yake hata kuletwa ndani ya chumba kile. Mtu aliyekuwa sakafuni hakuweza kumtambua, lakini aliyefungwa waya akiwa amekalishwa kitini alimtambua alikuwa ni mumewe, Baba Husna. Rahma aliyatuliza macho kwa sekunde kadhaa akilitafakari tukio la kumwona mumewe kama lilikuwa ni la kweli. Hakika macho yake hayakumdanganya. Alikuwa ni Saidi Kamaramo mumewe. Rahma akajikuta anataka kuzungumza jambo, lakini mdomo ukawa mzito. Akaishia kutanua papi zake zikawa zinatetema kwa hasira na neno halikumtoka. Mumewe alipepesa macho kutazama pembeni. Hata hivyo ilimbidi Rahma ajikaze na kuuliza. Aliita kwa msisitizo.
Baba Husna, unaweza kunieleza nini kinachoendelea? Naomba unieleze nini maana haya?
Na hapo Rahma alihisi donge la uchungu likimkaba kooni, akaanza kulia. Lakini akiwa hajafika mahala popote kwenye kilio chake hicho, alishtukia mdomo wa bastola ukitua kichwani kwake na mfyatuko kuonyesha risasi iliyoruhusiwa kutoka chemba ukisikika. Akajikuta akivuta makamasi ambayo hakuwa nayo na kugumia kwenye kwikwi.
Oya tulia wewe, unaletea mimi hapo Slay Queen wewe. Naomba utulie hapo hapo.
Daudi alizungumza kwa upole, kisha akamtaka mama huyo kukaa vyema sakafuni akijipanga jirani na kiti alichofungiwa mumewe. Rahma alijivuta kwa kusota akafanya kama alivyoelekezwa. Daudi alimtaka na Bonifaya naye kufanya hivyo hivyo. Mkura huyo hakuwa na jeuri ya kuweka ubishi. Watu hao watatu wakawa wamejipanga pamoja, utadhani walikuwa wanasubiri kuhesabiwa loko. Naye Daudi alikaa kwenye kiti kilichokuwa mbele yao. Mariam yeye alibaki kuwa amesimama tu.
Naombeni mnisikilize kwa makini. Yote yanaendelea hapa mnapaswa mjue ni malipo ya kifo cha kaka yangu Godwin, ambaye mlimuua kinyama tena bila huruma.
Daudi alizungumza kwa utulivu wenye hasira ndani yake. Maneno hayo ya Daudi ndiyo yalimfungua ufahamu Bonifaya juu ya sababu ya kutekwa kwake. Akajikuta akikosa utulivu na kupepesa macho hovyo, kisha moyoni akajisemea,
Mambo yameshaharibika.
Lakini kwa upande wa Husna alimtazama haraka mumewe akiwa amefinya macho yake, akiwa bado kwenye hali hiyo. Kabla kuropoka neno lolote lile, alimsikia Daudi akiendelea kuzungumza. Akageuza uso na kumtazama.
Mnapaswa kuelewa, malipo ya ukatili ulipo kwa ukatili. Hakuna ambaye namuonea hapa. Saidi, unaelewa jua hili? Pia hata wewe mpumbavu Bonifaya, hata wewe mke wa Saidi, unapaswa kuelewa siku zote, vita haina macho, inawakumba waliokuwemo na hata wasiokuwemo. Sasa kitu ninachokitaka kutoka kwenu, naomba mnisikilize, ni kufuata maelekezo ya kile ninachotaka mfanye. Na kwa yeyote, ninarudia tena, kwa yeyote atakayejaribu kukaidi maelekezo ambayo nitayompa, sitakuwa na mswali ya mtume kwake.
Si mnanielewa vizuri? Itakuwa ni kifo.